Leo amewekea ukuta. Huwa mnavurugu sana, mmewekewa nini ukuta ili msisumbue hao? Eh? Fresh na mbi. Na maneno mengi huyu.
Alafu huja peke yako leo Aristote.
Eh? Ah, na mke wangu ile amechoka, mke wangu amechoka, yes. Ni naye, nisiwezi kumwacha ubavu wangu.
Ah, okay.
Eh, niambie.
Sawa, umependeza sana.
Asa kawaida yangu bana.
Lakini sio kwa White, kwa black and white.
Ah? Amna, ili mradi uwe smart. Vaa upendeze. Kwa hiyo unaona wengine wamechemka wamekuja na suti. Hapa niseme kuja na suti. Hii ni cinema Aristote. Lazima uende na code. Hebu niambie.
Yamefanyika mengi, Slipway by the way, ukawa na Yachi party moja ya kibabe sana.
Eh.
Zungumzia kwanza kwenye Yachi, wewe kama Aristote, party la gharama.
Pati la gharama.
Hebu tuambie vibe lilikuwaje kule? Wewe kama Aristote, tuanzie hapo kwanza.
Tuanzie pale.
Yaani nahisi waandishi wa habari na wanamuziki wa Tanzania na nje ya Tanzania wamejifunza vingi kutokana na Diamond alichokifanya kwenye hii video yake na EP nzima ya audio, kwa sababu budget aliyoweka ni kubwa sana. Hivi vitu unavyoviona mpaka tumekuja Mlimani City, hivi vitu ni budget, ni pesa. Kule kwenye Yachi ni pesa. Tukienda Element ni pesa, tukienda sijui Slipway ni pesa. Yaani ametenga kiasi cha si chini ya B kadhaa kwenye kuzindua hichi kitu. Sio kama wengine wasanii wanatamani, lakini bajeti zao hazifai nini, haziwaruhusu. Na mimi nakwambiaje, video mimi nimefanikiwa kuangalia. Bro, ni hatari. Walio wengi wasanii wetu wanashuti video zao na simu. Huyu anashuti na kamera. Diamond anashuti na kamera. Kwa hiyo ni zaidi ya 4K. Unaijua 4K wewe?
Quality ya juu kabisa video.
Eh? Bro.
Quality ya juu kabisa.
Bro. Unaijua 4K? HD.
Aristote, kwenye Yachi bana ukarekodi video nyingi sana tukaona zinavaibika. Ukamrekodi bana Diamond na Zuchu. Kuna video zaidi ya zile ambazo au kutuonyesha za ukaribu za Diamond na Zuchu, maana yake zilikuwa ni balaa. Uliconnect dot sana.
Pigia mstari.
Kulikuwepo na video nyingi tu, lakini naangalia baadhi ya video zinatakiwa nipeleke mjini na zingine zinatakiwa zibaki private kutokana na nini? Na maadili. Ili mwisho wa siku naweza nikaweka wakasikia Aristote, naomba uje uripoti vipi, mbona umetupia vitu sivyo, kwa sababu pale palikuwepo na wapenda nao. Kuna Diamond hapa, kuna Zuchu, mambo yalikuwa mengi, sijui unaelewa, mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo unajua imefika stage wametoa nguo, mmoja akabaki kwenye na singlet, mwingine akabaki wewe.
Haiwezekani.
Zuchu amebaki na bikini, Diamond amebaki na singlet, akabaki na chupi bro. Ilikuwa mambo yalikuwa mengi kwenye yachi. Hivyo vitu siwezi kuposti, ni private.
Okay.
Yes.
Aristote, ukamrekodi na ndugu yetu kaka yetu Lukamba bana akiwa na Gigymoney. Ndoa ikatikisika. Ndoa ikataka kuvunjika.
Mimi nahisi issue ya Lukamba kwenye yachi ni nahisi amemkomoa mama watoto wake. Sio kama alikuwa hajui kitu kilichofanyika, lakini nahisi pale kuna kamgomo baridi ameamua kulipizia. Si unajua kuna kipindi kile kia mimi sijataja majina. Mambo yalikuwepo mengi, watu waenda kujisaidia wakapeleka. Kwa hiyo Lukamba akasema ngoja na mimi nikuonyeshe kama nikiamua naweza kufanya, kamulipizia. Kwa hiyo naona mke wake amepanic, kumbe inauma eh? Kumbe Lukamba kakomesha, tukutane kwenye yachi.
Lakini Lukamba alikutafuta private kwamba bro, hiyo video na nini ifute.
Asinge nitafuta kwa sababu alichokifanya najua, ameamua yani pale amegongelea msumari kama mke wangu na yaweza, nikiamua naweza. Sijui unanielewa? Kwani Lukamba alikuwa amelewa? Alikuwa yuko fit, alikuwa yuko okay. Gigi akija anapeleka, Gigi akija anapeleka. Gigi akija na yani ana spark kabisa. Yani unamwona kabisa ana feeling kazi, huyu anakoma mtoto wake Aristote.
Lakini nasikia kuna ambao aliendelea zaidi ya pale, yani sio zile za kwenye video.
Yaona nilichokiposti ndio nilichokiona. Kuna mengine?
Wolper kucheki DM Wolper kuhusiana na Rich Mitindo.
Msemaji wa wanamuziki ambaye ni Steve Nyerere. Steve Nyerere amegoma kung'oka kwenye usemaji wa wanamuziki. Wewe unalizungumziaje?
Upwa! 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 Kamuulize Steve Nyerere.
Ukua.
Nimeona bana. Sasa najiuliza kwamba Tessy yuko single na mimi manake kama ninazipenda tena ni watasubiri.
Shini mic chini kidogo.
Tutasubiri. Sasa watasubiri tena kati shemeji yetu hatumjui iko vipi.
Sijawahi kusema niko single.
Ah, aha.
I'm not single. Ila tu siko tayari kuweka mahusiano yangu hadharani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hebu tutajie tena, kumbushe mashabiki ngoma gani ambayo wewe kwako unaona ni pendwa sana, ni unazikubali sana.
Mimi nimependa Fresh, nimependa Oka na Mtasubiri. Yeah.
Sawa. Unategemea nini leo kwenda kuona ndani huko?
Yaani mpaka nimefika hapa nategemea kitu kizuri sana. Wote tunamjua Diamond yuko vizuri, kwa hiyo nategemea vitu vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Muda mrefu umeanza kuangalia video za Diamond Platnumz, unajua ambavyo huwa anafanya. Leo umekuja kutegemea kitu Kwenye video presentation na video nyingine ambazo zimetoka mwaka huu.
Utofauti ambao nautegemea ni mkubwa sana kwa sababu tumeanza kuona utofauti kuanzia kwenye EP. Kwa hiyo I'm sure sijaona, lakini nategemea utofauti utakuwa mkubwa sana. Yeah.
Sawa. Sasa hivi mpenzi wako unamtumia ngoma gani kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz?
Mimi na mpenzi wangu tuna vibe yani kinoma. Kwa hiyo fresh na oka yani ndio kitu ambacho tuna vibe nacho muda mwingi ya.
Sawa.
Hii ni sehemu ambayo tumezoea pia kuona watu wanakuja wawili wawili. Sawa, haujataka kumweka mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano wazi, lakini kwa nini unamficha kiasi hicho? Nini hasa ambacho unakiogopa? Nini hasa ambacho umejifunza kutoka kwenye mahusiano yako yaliyopita na haya hapa?
Wanasema kitu chochote unachokipenda unatakiwa ukilinde. Kwa hiyo nakilinda na kiprotect. Na swala la kuja peke yangu ni kitu ambacho tu napenda. Napenda hivyo ninapokuja peke yangu, naondoka peke yangu. Yeah.
Okay. So kama kakuleta hapa amebaki nje anakusubiri.
Yeah. No comment.
Tuambie.
Ehe.
Ndivyo.
Hapana, nimekuja peke yangu.
Okay. Sawa.
Masupastar wengi sasa hivi wamekuwa na Mbosso. Kuna mambo ya karibia na ndoa yako.
Tuseme inshallah, niombeni dua kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Likija litaonekana au litasemekana, lakini bado. Yeah.
Sawa, sasa asante kwa muda wako.
Asante sana.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila ina.